Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, napenda kuungana na wenzangu kumpongeza bajeti kwa kubwa sana. Mheshimiwa Spika, pia napenda kuungana na wenzangu kuipongeza serikali ya awamu ya tano kwa kazi kubwa ambayo mmefanya katika miaka minne hii. Mheshimiwa Spika, serikali hii mtu atabeza, atafanya nini, lakini kazi mliofanya ni mmefanya mapinduzi. Mapinduzi ambayo mtakapomaliza hii kazi nchi yetu hii itaingia kwenye uchumi wa kati. Mungu awabariki, muendelee kupiga mzigo namna hiyo. Mheshimiwa Spika, pia naomba niungane na wenzangu kwanza kukushukuru wewe Mheshimiwa Spika pamoja na uongozi wote wa Bunge, naibu spika, katibu wa Bunge na viongozi wote wa Bunge kwa tahadhari ambayo mmeichukua hapa bungeni kuhusu ugonjwa huu wa korona. Ninawashukuru sana sana. Mmetukinga wabunge na wafanyakazi wa Bunge tuchukue tahadhari kubwa kwa sababu ugonjwa huu upo. Pili, napenda kuishukuru serikali, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Afya kwa maelekezo ambayo mnatupa na mnawapa wananchi kuhusu ugonjwa huu. Ninawashukuru sana. Ninawaomba wananchi wa Chunya, ninawaomba wananchi wa mkoa wa Mbeya, ninawaomba wa Tanzania tufuate maelekezo ambayo viongozi hawa wametupa. Tuyafuate kweli kweli kwa sababu ugonjwa huu upo na unaua. Ninawaomba sana. Yote ambayo wamesema tuyafuate kwa umakini sana. Mheshimiwa Spika, mimi nataka katika hayo ambayo viongozi wetu wametupa na kutuelekeza niongeze kamoja kadogo. Nako ni simu ya mkononi. Mheshimiwa Spika, ninawaomba sana, simu ya mkononi kuanzia sasa ibaki yako wewe mwenye simu. Useme shika mwenzangu, shika kidogo au angalia klipu hii, hapana, ibaki yako mwenyewe, kwa sababu nayo ni njia, inaweza kuwa njia ya kuambukiza. Na unaponawa mikono, unapotumia sanitizer, chukua kitambaa cheupe safi na simu yenyewe nao uisafishe. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, nikwambie Mheshimiwa Spika, mimi nakuapia Watanzania tungekuwa tunashika dini zetu kama tunavyoshika simu, moto huko ungeishia kuchoma mahindi, nakwambia kweli kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba niongezee yako kwamba simu tuwe makini sana. Simu yako ibaki yako, simpe mwenzio aangalie klipu au apige salio limeisha, ubaki nayo na uisafishe mara kwa mara. Mheshimiwa Spika, nikiliongea hilo,
Waheshimiwa wabunge, mmemsikia seneta ushauri wake, simu ibakie yako, na Watanzania pia kwa ujumla, hasa wanawake wanapenda sana simu za wenzao. Mheshimiwa Mwene Barasa, endelea.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunisaidia na kuniongezea uzito kwenye hoja hii. Mheshimiwa Spika, nikiongelea hilo la simu, Mheshimiwa Rais wetu katika ushauri wake ameongezea kwamba tutubu kwa Mwenyezi Mungu, tumfuate Mwenyezi Mungu, tutubu dhambi zetu. Tuna dhambi nyingi Mheshimiwa Spika, tuna dhambi nyingi. Ukiona huko Italia na wanateseka sana sasa hivi, wanaoana mwanaume kwa mwanaume, mtu jitu zima limuingilia mtoto wa miaka 5 wakati watu wakubwa wapo chungu nzima. Ni dhambi hizo ambazo Mungu amekasirika. Mheshimiwa Spika, naomba uniruhusu nikiwa katika hilo niende kwenye kitabu cha Mungu. Nachukua Biblia, watu wanasema sasa Biblia ni Biblia. Mheshimiwa Spika, katika wafalme wa zamani, Mfalme Selemani mwana wa Daudi, baada ya kutawazwa kwa mfalme alifanya vitu vingi vizuri, unique. Cha kwanza alienda kuteketeza sadaka kumshukuru Mwenyezi Mungu, na Mungu akaongea naye akamwambia nikupe nini? Akamwambia unipe maarifa na uelewa, niwaendeshe ni watawale watu wako vizuri. Hakuomba nguvu za kijeshi, hakuomba utajiri. Mwenyezi Mungu kampa vyote, kampa hekima, kampa nguvu za kijeshi, kampa na utajiri. La pili alifanya, alimjengea Mungu nyumba. Sasa ndio nataka nianzie hapo Mheshimiwa Spika. Alimjengea Mungu nyumba. Sasa ukienda kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, nianzie sura ya 7 aya ya 11. Baada ya Selemani kumjengea nyumba Mungu. Hivyo basi Selemani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na yote yaliyomwingia Selemani moyoni mwake ayafanye mwa Bwana. Bwana akamtokea Selemani usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Anasema Mungu sasa na Selemani, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au Nikiwapelekea watu wangu tauni kama korona, nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mheshimiwa Spika, naomba tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, ametuambia hili, tumrudie Mungu, tuache dhambi, ugonjwa huu utapita. Mheshimiwa Spika, baada ya hilo naomba niongele hili ambalo wachimbaji wangu wadogo wadogo wa Chunya wamenituma, wachimbaji wa dhahabu. Kwanza wachimbaji hawa wanaishukuru sana serikali kwa kuweka soko la dhahabu pale Chunya. Soko liko vizuri, inaenda vizuri, wachimbaji wanapata pesa yao, serikali inapata pesa yake, halmashauri inapata pesa yake. Sasa Mheshimiwa Spika, hii tafrani ambayo imetukuta sasa hivi wachimbaji wadogo wamekaa na madhahabu mkononi, hawana kwa kuuza, kwa sababu mabroka pale Chunya ni wale wenye mitaji midogo midogo, na kwa kuwa sasa hivi mandege hayaendi nje, kwa hiyo kwamba anunue dhahabu akauze Dar es Salaam arudi kununua tena, hawana uwezo huo. Naiomba serikali, naomba ingilie kati hili. Kuna dhahabu nyingi sana sasa hivi ziko mikononi mwa wachimbaji wadogo wadogo. Naomba serikali ichukue hatua za interim period, ajue aidha benki ziwakopesha wale brokers au benki kuu iende kununua in the interim period ili wananchi wetu waweze kufanya biashara kama kawaida. Mheshimiwa Spika, la mwisho, nimeona kwenye kitabu cha Mheshimiwa Waziri Mkuu kufufua kilimo na ushirika. Mheshimiwa Spika, naongelea ushirika kwa kifupi. Nimeshukuru sana nilipoona serikali imemtuma TAKUKURU kwenda kukagua ushirika nchi nzima. Nimefurahi sana kwa sababu ushirika ndio umeua kilimo. Uko wapi ushirika wa zamani wa KNCU? Uko wapi ushirika wa Nyanza Cooperative wa zamani? Uko wapi ushirika wa Bukoba, wa Mbeya? Uko wapi? Viongozi wa ushirika wameua ushirika, kwa hiyo wameua kilimo chetu. Nafurahi sana kwamba serikali imeliona hilo, imeanza kulishughulikia. Naomba Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Naibu Waziri, mkomae sana katika hili. Vile vile kumwachia COASCO, yeye ndio anakagua ushirika. Naomba akague vile vile, lakini na CAG naye aende kukagua ili kujiridhisha. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi, naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante, asante Senator. Nilishakutaja Mheshimiwa Anatropia Theonest na atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Haji Mponda na Mheshimiwa Ibrahim Raza. Mheshimiwa Anatropia hayupo eh? Mheshimiwa Haji Mponda.
Mheshimiwa Spika, kwa nafasi na mimi nipate kutoa mchango wangu. Na kabla hapo, naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu alitujalia uhai mpaka tunakuwa na mazingira ya kukusanyika hapa pamoja na majanga mbalimbali tunawatumikia wananchi. Mheshimiwa Spika, niungane na mkono na wenzangu walioanza. Na nakumbuka mwezi wa 11 2015 Mheshimiwa Rais alikuja humu, wengine waliondoka. Lakini Mheshimiwa Rais hotuba yake ilikuwa so impressive, ilikuwa na matumaini makubwa sana, na tunaona kwa miaka 5 yametekelezwa. Kwa hili tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na kundi lake lote la baraza mawaziri. Kwa kweli wametutendea haki. Sina haja kutamka wametekelezaje ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo sisi tulienda kuahidi Watanzania tutawafanyia nini ndani ya miaka 5. Kwa kweli kwa kiasi kikubwa yamefanyika. Pongezi sana kwa serikali, mmetutendea haki. Sasa sisi wengine wa CCM tunatembea kifua mbele. Manake sisi wa Morogoro tuna lugha tunasema pata hofu. Manake tunatembea bila wasiwasi, tunaenda Oktoba hii, tuna hakika tunafyeka tena. Mheshimiwa Spika, mchango wangu utajikita zaidi kwenye hotuba hii ibara ya 43 mpaka 45. Ni kwamba tumeelezwa kupitia dira ya taifa kwamba ifikapo 2015 tutaingia uchumi wa kati, uchumi unaowezeshwa na viwanda.
Na hotuba aliyotoa Mheshimiwa Waziri Mkuu imeeleza, imenyoka moja kwa moja, na hata ukiangalia mpango wa maendeleo wa 2020 2021 na hata bajeti imesisitiza na imetengeneza vile vipaumbele vinne, mojawapo ni kuwezesha uchumi sasa wa kuwezesha viwanda ili twende huko ya dira 2025. Mheshimiwa Spika, hivi viwanda tunavyozungumzia vikubwa vingi vinatokana na mazao ya kilimo na mifugo. Na hali ilivyo, kama tunataka tuende huko kuwezesha hivyo viwanda, ni lazima tuwe na kilimo cha biashara. Na mojawapo ya sifa za kilimo za biashara ni lazima muwe na miundombinu ya uhakika ya usafiri na usafirishaji. Ni lazima muwe na maji. Maji haya, kilimo kinahitaji maji. Maji tusitegemee ya mvua za Mwenyezi Mungu, maji ya skimu za umwagiliaji. Na la tatu, tunahitaji nishati ili kuchakata mazao yetu, kuongeza thamani. Na la nne ni soko la uhakika. Serikali inaona wanatupeleka huko, lakini balaa la mwaka huu, maana mwaka huu kidogo ni changamoto. Maradhi upande wa pili, tuna mvua nyingi sana. Mvua hii imeharibu miundombinu ya barabara na madaraja. Nikitaka nitajie mfano tu, barabara ile ambayo inapita katika ukanda mkubwa wa uzalishaji ndiyo serikali wamepeleka mradi wa Sagoti. Barabara hii inaanzia Mikumi, Ifakara, Lupilo, Malinyi, Kilosa Mpepo, Londo, Lumecha, Kitanga mpaka Songea. Hii barabara kama itawezeshwa, itaweza kutufikisha huko tunakokwenda, uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulikuja uliona hiyo barabara. Mmeanza, na wapongeza serikali, mmeanza hatua ya kuifanyia kazi kwa vitendo. Maana sehemu inafanya kwa vitendo. Na kweli mmeweka mkandarasi kile kipande cha kilomita 70 kuanzia Mkamba mpaka Ifakara. Sasa ni mwaka wa pili wa tatu yule mkandarasi anasuasua. Kila tukijiuliza, serikali tuambieni tatizo liko wapi, anatuchelewesha huyu. Na ndio maana upande wa pili wanapata agenda ya kuanza kututupia pale. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hebu muangalieni mkandarasi. Lakini mkimaliza pale kipande cha kuanzia Ifakara ndio mmeahidi mnakwenda kipande cha Ifakara, Lupilo, Malinyi mpaka Songea. Barabara hii ni muhimu sana. Kama tunataka kilimo cha biashara ndio kitawezesha kupeleka haya mazao kwenye soko, na vile vile ndio kitavutia. Maana kilimo cha biashara tusitegemee hawa wakulima wetu wa kawaida wadogo wadogo, tunahitaji wawekezaji. Mwekezaji hawezi kuja kwenye maeneo ambayo hakuna usafiri wa uhakika. Serikali yangu ni waombe, tumeahidi mara nyingi, tunaomba sasa. Sasa ni wakati mwafaka muanze kujenga barabara hiyo naizungumzia, ambayo inatija kwenye mwelekeo wa kumfanya Mtanzania aingie kwenye uchumi wa kati ifikapo 2025. Na wala sio mbali. Na habari njema, bado tunaye na jemedari, bado tunaye mtu anathubutu. Dr. John Pombe Magufuli ataiwezesha ndani ya miaka 5 iliyopita, atatufikisha huko kwenye uchumi wa kati 2025. Mheshimiwa Spika, la pili, sipendi kuzungumzia ugonjwa mpya ulioingia ambao unasababishwa na virusi vya korona. Mimi ni mjumbe wa kamati ya ukimwi na madawa ya kulevya. Serikali tunawapongeza, mmepokea ushauri wetu, mmeufanyia kazi, lakini kuna mambo mawili haya naendelea kusisitiza kama wajumbe wenzangu walivyosisitiza, tusije tukachanganywa na ugonjwa mpya. Bado ukimwi ni tishio. Sasa kwa miaka iliyopita bado serikali tunategemea bajeti ya kudhibiti ugonjwa wa ukimwi kwa kutegemea fedha kubwa kutoka kwa wafadhili, karibuni asilimia mpaka 98. Sasa ifike wakati, pamoja na changamoto hizo, tena habari ambayo sio njema, tayari baadhi ya wafadhili wamepunguza huo msaada wao kwa asilimia 23.
Na niwaombe basi kwenye bajeti hii tuanze kuwekeza kwenye vita dhidi ya ukimwi kwa fedha zetu za ndani angalau asilimia 75.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.